Sema
Kipimo cha mimba hiki hapa cha Sana.
nini? Nani Sana? Wewe Sana wewe. Ni wapi mwenda azimu pumbavu sasa? Wewe njoo hapa. Mjinga wewe mtoto wewe. Yaani hebu kusogea huko. Sogea huko mjinga wewe. Wewe nikuue leo eti.
Hapana baba.
Umefanyaje? Ile kipimo ya nani ile? Nakuuliza kipimo ya nani ile?
Cha kwangu.
Hivi wewe mtoto jamani, mimi naweza nikafungwa sasa hivi mimi. Wewe mtoto nikupe nini? Sogea hapa. Kwenda chini mwenda wazimu mmoja wewe. Macho kama shirohoto. Naambie. Huo ujauzito umeutoa wapi? Unaelewa? Hivi wewe ungekuwa ndio unafanya hivi, ungepewa ujauzito wewe?
Hapana baba.
Wewe yani kwangu ndio unaweza kunifanya hivi, mjinga nini wewe? Ungekuwa huko hivyo wasingekudantia wakakupa ujauzito. Niambie nani kakudantia akakupa hiyo mimba?
Yule kijana wa pale nyuma baba.
Nani?
Yule ni Johnson.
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 Mama yangu. Yaani hivi wewe mtoto yani unaonekana mjanja kabisa. Mimi nilikuwa nakutegemea unaenda kupewa mimba na Johnson. Johnson mzee, mtoto mzee mwisho watu.
Ndio baba.
Unaona akili ya mtoto lako?
Gani hii mtoto wangu?
Yaani sasa bora mwanangu ungechagua mtu hata anaonekana. Ungechagua mtu hata na mang'ombe. Wewe unaenda kuchagua lile litoto lyako peti. Lile mtu lyako peti peti unalikuta linakaa lina peti, kwa hiyo unaenda kulichagua. Li mtu linajitafuta lijajipata limekupata wewe. Mjinga mmoja. Sasa potea.
Baba nisamee baba.
Nitakufumua wewe. Unanijua nitakufumua.
Baba
Mimi ndo mzee Masanja. Potea.
Baba, mama, mama.
Ondoka. Nenda kwa mjinga mwenyewe.
Mama
Mwambie atoke.
Toka.
Unaniletea ujinga mimi. Tena nakwambia usirudi humu ndani. Kenge mwamanyai wewe. Muone mjinga mjinga. Mtoto gani wewe usisikiza wazazi?
Oya mwanangu, jana vipi ese?
Ah, mwanangu mambo yalikuwa sio kawaida mwanangu.
Uli sana mkeka mwanangu.
Ah, na mwanangu Mwindi amekubali mwanangu. Mwindi amekubali.
Amekubali.
Yaani kipindi hichi lazima tumfilisi Mwindi, lazima akubali.
Odi mbili tu mwanangu, nimepata 5,000. Wewe mpiga ngapi?
Ah, mwanangu wewe kuna 20 hapo mwanangu nimeshaipata.
Kwa sasa sikia, kwenye hiyo 20 utanigia hata 3,000 basi.
Haina noma mwanangu.
3,000 mwanangu.
Yaani supu uhakika leo.
Sisi tunaishi kwa kudhaminiwa na Wahindi. Yaani kuanzia kula, kuvaa, kila kitu Wahindi mwanangu.
Supu uhakika mwanangu wewe. Ah, baby.
Ah, shemeji.
Baba.
Ah, shemeji habari?
Vipi mama? Vipi tena mbona unalia?
Johnson na shida.
Shida nini mama? Niambie.
Johnson nimefukuzwa nyumbani. Alafu anakupigia simu yangu upokei Johnson.
Ah, mama tulia. Ndio kinachokufanya ulie mama. Mbona unaona simu yangu mimi nilikuwa nimeweka silent, kwa hiyo nisamee tu. Ndio kinachokufanya ulie mama. Shida nini? Niambie mama.
Johnson, baba amenifukuza nyumbani. Hataki kuniona kabisa nyumbani. Naenda wapi mimi Johnson? Naenda wapi?
Umemfanyeje? Yaani umemfanyeje mzee Masanja? Yaani mpaka nakufukuza, yaani umemfanyeje? Niambie.
Yaani hivi. Yaani siku yenyewe Johnson nimetoka hapa hivi kwako. Sasa nikafika nyumbani.
Niambie.
Fika nyumbani pale ni kama siku mbili tatu hivi. Nikasikia kama kuumwa, yani naumwa kabisa, homa sielewi. Sasa
Kuwa huru, jifunguka uongee yani. Kuwa huru.
Shemeji mwambie.
ndo nikaenda nikanunua kipimo.
Kipimo cha nini?
Kipimo cha mimba. Sasa Johnson ndio hivyo tena, mimi na mimba Johnson.
Una nini?
Mimba.
Acha utani basi. Umesema una nini tena?
Johnson, namba yako, ujauzito wako Johnson.
Yaani wewe unakubalije kupokea? Wewe mwenyewe unaelewa maisha yangu mimi mwenyewe yani ya kubeti haya. Oh, bro, unamsikia yani, unamsikia?
Mwanangu. Mwanangu, huo msala.
Yaani unapokeaje?
Huo msala mwanangu.
Oh bro.
Sema nini mwanangu Johnson? Unajua mimba siku hizi haikataliwi mwanangu. Sawa. Wewe fanyeni hivi. Nendeni hebu zahanati Mkapime mpate uhakika kwamba je, ni mimba kweli au kipimo kimekosea, maana hivi vipimo vingine vinakuwa vinakosea, sawa? Kwa hiyo nendeni hebu zahanati muangalie kama ni mimba kweli. Afu nyie mtaamua sasa kama unakuwa baba, mimi nakuwa anko au
No, hakuna mwanangu. Hapa hii lazima tukatoe mwanangu.
Ah, sasa hilo utaamua mwanangu, kama mnatoa fresh.
Oh, unaona maisha menyewe haya mwanangu ya kubeti 200 200.
Sema nini mwanangu?
Oe.
Hiyo 20 wewe mkapime, sawa?
Mwanangu hakuna supu tena wana.
Oya mwanangu mida.
Twende mtu kajaribu kuhakikisha mama. Si unaelewa mimi nakupenda yani.
Mm.
Mimi na wewe tena yani.
Mm.
Kaa kiberiti na jeshi lake. Sasa hapa inabidi tumsikilizie kwanza daktari tuone inakuwaje yani. Unaelewa? Sije tu tukasema kwamba ni mimba wakati bado. Tusubirie, sio hivi vipimo si muda mwingine vinazingua zingua hivi. Kwa hiyo tumsubirie daktari atuambie tuelewe.
Jamani.
Naam daktari.
Poleni sana jamani.
Karibu daktari.
Uko vizuri.
Ndio daktari.
Bwana, nisipoteze muda. Tumejaribu kufanya vipimo vyetu vya kina na hatuna shaka tumejiridhisha vizuri na bibi Sana hapa ni kweli mjamzito.
Ndio. Ndio daktari.
Pia hongereni sana.
Daktari, hongera ya nini? Tunaweza tukafanya fanya mambo hivi kidogo tukatoa maybe. Unaelewa daktari, maisha yenyewe haya.
Hapana.
Ndio.
Moja ya hatari kubwa kuliko hatari yenyewe ni hiyo kutoa. Kuna madhara makubwa sana. Lakini mimi nafikiri tu ni washauri kwa haraka kabla sijamuita mtaalamu mwingine anaweza akawasaidia kuwapa ushauri wa kina zaidi.
Ndio. Sawa.
Mjitahidi sasa kuanzia sasa muweze kuhudhuria kliniki. Na isitoshe we baba, afu we shubabu kabisa. Baba, hauwezi ukaishi kwa kubeti. Sawa, Jishughulishe baba.
Ndio.
Basi dakika chache tu nafikiri ataingia hapa atawaelewesha vizuri, mtaelewa, au sio? Karibu.
Vijana tujibebe, jibebe uandae kesho yako. Kijana, usijiachie ukapata ujauzito ambao sio wa kutarajia, ukajiingiza kwenda kufikiria kutoa mimba, unamkosea Mungu wako. Najua kijana ana ndoto zake. Jibebe upate maarifa ili ufikie ndoto zako. Fika kwenye vituo vya kutoa ushauri juu ya makuzi na malezi na mabadiliko ya mwili ya kijana, ili ujue namna gani unaweza kujikinga na mimba zisizotarajiwa, ili ujue namna gani unajikinga na mihemko, usifanye ngono kabla ya umri, ili ujue unajikinga namna gani usifanye ngono ambayo si salama ukaishia kupata ujauzito.
Asante sana mtaalamu, nilitegemea utayasema haya kwa sababu tujai kubahatisha. Sasa ndugu zangu, wadogo zangu, nafikiri mmeona, mmepata elimu ya kina, sio?
Ndio. Ndio.
Sasa mimi ni shauri tu, wakati mwingine kabla mjaanza mahusiano muwai, sawa? Lengo ni muweze kupima na kucheki afya zenu.
Una amani tele ndani ya nyumba. Hujui mtoto amelala wapi, amekula wapi.
Wewe unanipigia kelele ya nini?
Hivi una akili timamu kweli mume wangu?
Wewe unaona mimi nina akili pungufu kwa nini?
Unashindwa kuwa na uchungu na mtoto wako kweli?
Wewe huyo mtoto unajifanya una uchungu naye sana kuliko mimi baba yake ambaye amenizalisha kwa wazee wenzangu.
Nimembeba tumboni mwangu miezi 9.
Wewe hata kama ungembeba mgongoni, hata kama ungembeba mgongoni, huo una uchungu, mimi na usufuria.
Sasa uchungu ambao mimi kwa inakuwaje?
Sitaki ujinga. Uniletea ujinga mzee Masanja mwenyewe.
Unapotoka mume wangu hauko karibu.
Daktari, shemeji, shemeji.
Karibu shemeji.
Asante shemeji.
Karibu kaka.
Asante sana dada yangu. Asante sana, unajua kutembea. Habari za hapa nyumbani? Hamjambo lakini shemeji.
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 Tunaheshimiana mimi na wewe, hatujawahi kuvunjana heshima hata siku moja.
Kabisa na uzee wote huu.
Sasa sikiliza shemeji, hebu nakuomba hizo kumbi kumbi ziambe zitoke ndani ya nyumba yangu.
Shemeji, hao watoto uliopokea bana shemeji. Wewe unaangalia na wewe.
Narudia hivi, hizo kumbi kumbi ziambie zitoke ndani ya nyumba yangu.
Shemeji, acha mambo ya utani.
Inaweza kupunguza hasira.
Hivi wewe umesahau kipindi kile dada yangu tulikuwa wadogo wadogo, ulifanya naje kwanza?
Sasa shemeji,
Ulifanya ni shemeji au niongee mbele ya watoto?
shemeji na wewe kutoa shemeji, tuongee pale ya watoto na sasa shemeji, hebu
Unanitania suruali.
Sasa unaongea mbele ya watoto utanidhalilisha mimi.
Watoto wanahitaji na wenyewe hao wameshakuwa wakubwa sasa, eh? Unatakiwa wewe ndio uwabariki baba yao, unawapa ukali unaokuta nyumbani wakaishi wapi?
Sasa ila sasa
Wana nini watoto wako bwana?
Sasa shemeji, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa. Sasa hapa kinachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Mwanangu Sane. Hebu sogea huko mama, sogea huko.
Sawa.
Mama yangu mzazi huyo. Mama. Ila shemeji kwa ajili yako tu. Sasa mwanangu, mimi kwa kweli nimekusamehe kabisa. Wewe Nkulukumbi, nani Johnson, hebu sogea leo hapa. Sasa sikiliza mwanangu, na wewe ni mwanangu, sawa? Mimi nimemsikiliza shemeji yangu hapa, amenikumbusha ile jambo moja. Sasa mimi nimewasamehe. Na kingine mimi kweli nitawabariki muwe wamoja. Sawa? Lakini sasa sharti hili kwanza kabisa uache kwa beti. Shemeji,
Shemeji.
mimi na mashamba mengi kule Nyashimbi, sawa? Kule Nyashimbi nitawapa shamba langu limoja, halafu nawajengea ka nyumba ka chumba na sebule.
Aya,
Sawa? Ninakupa na mtaji. Ili nikikupa mtaji sasa unachukua na mang'ombe mangapi? Mawili kama ziwa. Sawa? Ila sasa ujibebe. Ukijibeba wala mimi nakubeba, ujibebe umbebe na mwenzio. Umenielewa vizuri? Ukijichanganya
shemeji,
okonimana masanja.
shemeji. Sasa ajibebe aandae kesho yake.
Ajibebe andae kesho yake.
Sasa na shemeji, tukomee hapo tu. Harusi ikafanyike.
Wewe shemeji sasa shemeji hilo la harusi usijali. Hebu kutapikwa mang'ombe na mawali na mazizi.
Sasa
Yaani na mabele
sasa shemeji, ngoja niende wakapalizi ya mpunga nyumbani pale.
Sasa na wewe watu wanafuna unaniambia unaenda kupalilia. Mbona sikuelewi shemeji?
Kakonji moshi.
Shemeji.
Dada, umosaka mhao wako. Tukwibona dada.
Haya shemeji, naona na mitumbi ya nchi kavu. Shemeji. Sasa unasikiliza sana. Ila hapana kuja kurudia kupumbavu tena, sawa?
Sawa.
Ila nimekuahidi ndoa mtafunga, tutapika na mawali, sawa?